Linapokuja swala la mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, utazungumza wengi, lakini miongoni mwa mashabiki ambao huwezi kuacha kuwazungumza ni wakali wa VIP kutoka Yanga Afrika. Mmoja wao ni Frank Yanga, mmoja ya mashabiki maarufu sana ambao hapana shaka kila mtazamaji na mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii atakuwa anamfahamu. Leo Yanga Afrika anakwenda kurusha karata yao ya kwanza kwenye michuano ya kimataifa dhidi ya Zalan FC. Tuko naye hapa Frank Yanga, atuambie wamejiandaaje na maandalizi yako vipi? Bana Frank, vipi?
Safi ndugu yangu.
Shwari, mambo mazuri.
Safi. Bwana, mambo ni mazuri.
Bana, Zalan leo kwa mara ya kwanza mnakwenda kurejea sasa kwenye michuano ya kimataifa baada ya msimu uliopita kuondoshwa na Rivers United. Mmejipangaje?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, narudia tena pale usiku wa deni au kawii. Kiukweli sisi msimu uliopita wana Yanga, wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga na nyinyi waandishi wa habari, kiukweli Yanga ikuwatendea haki. Kwa sababu gani? Kila mtu hizo sababu anazijua. Timu yetu kipindi kile ndio imefanya usajili karibia wachezaji 16.
Naam.
Alafu mwisho wa siku tukaingia kwenye mashindano kichwa kichwa. Mimi niseme kichwa kichwa kwa sababu tulikuwa tu pia hatujajipanga, timu yetu ilikuwa haina umoja. Lakini kwa sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu, msimu uliopita ndani ya ligi yetu tumechukua vikombe vitatu mfululizo. Yaani inamaanisha kombe la ligi, kombe la FA na ngao ya jamii. Maana mpaka sasa hivi ndani ya msimu ule ambao tumekosa kufanya vizuri kwenye Champions League, tushachukua mpaka sasa hivi tuna makombe 4. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mechi ya leo tunaanza pia tunacheza nyumbani. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza najivunia sana leo kuishuhudia hii mechi kwa sababu na uhakika ni mechi kali sana. Sababu gani? Wachezaji wa Yanga, mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga wanajua tuna deni. Umeelewa? Tuna deni kwenye mashindano ya kimataifa. Mimi niombe tu jambo la msingi kubwa sana hapa Uwanja wa Taifa ni maombi ya wana Yanga, washabiki wa Tanzania wote, kwa sababu hakuna ambaye huwa anampikia Mungu chai useme labda leo ataamka yuko salama. Umeelewa? Hata wachezaji wa Yanga leo unaweza kumuona mchezaji wako mzuri hajaamka salama. Ushanielewa? Lakini cha kufanya wewe ni kumwombea Mwenyezi Mungu mchezaji yule aamke salama, amke na nguvu yake. Leo tutashuhudia mbumbu, yani kabumbu ya maana sana leo Uwanja wa Taifa leo.
Frank, wewe unaizungumza kama mechi ngumu sana, lakini wakati wazungumzaji na mashabiki wengi hasa wa upande wa pili wanaamini Yanga Afrika kulingana na uwiano wa Zalan, nyie mmepata vibonde.
Siwezi kusema ni kibonde kwa sababu timu ikishaingia kwenye Champions League huwa ina tabia ya kukomaa. Tena inavyosikia inacheza na mabingwa wa nchi inaweza ikaleta shida. Kwa hiyo cha kufanya hapa sisi hakuna tunacho, yani kifupi hamna cha kupoteza. Hatuwezi kuwadharau wapinzani wetu. Sisi tunaruka nao kivyovyote katika mazingira yoyote, wawe wabovu, wawe wazuri. Sisi ndani yetu ni kutafuta ushindi tu mkubwa leo Uwanja wa Taifa.
Kwa namna ambavyo mmewatazama Zalan, wamekuwa kidogo na safari ambayo kama ya kushtukiza hivi, japo wamekuja usiku wa kuamkia leo siku ya mechi na namna kwenda kutana nao leo jioni, hamuoni kama ndio kile ambacho walikuwa wanakizungumza watu kwamba kwao changamoto usafiri na vitu vingine bado wamechelewa kufika, itakuwa sehemu ya ninyi kupata sehemu ya mchekea?
Mpira wa miguu hau hivyo, kila mtu ana mbinu zake. Umeelewa? Kama unakumbuka mechi ya ligi Azam na Geita, matokeo kila mtu alijua Azam atashinda, lakini mwisho wa siku Azam ndio kaiomba sare hapa pale uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo matokeo kama hao huwa hayapo. Angalia mechi ya ligi Simba na KMC. Simba kivyovyote, kila mashabiki wa Simba kwenye ma Premier Bet nyaya, mambo ya kubeti ya kila mtu, Simba anashinda, Simba anashinda. Lakini mwisho wa siku Simba ndo kaiomba sare hapa. Mpira huu hivyo brother, mpira unachezwa hadharani. Umeelewa? Wale inawezekana ndio mbinu yao ya kuja kutudanganya, lakini sisi kwa sababu ni timu kubwa hatuwezi kukubali kudanganywa na timu kama hii, sawa? Sisi tunawaingizia kikosi chenyewe kile chenyewe kiasi kwamba hata wenyewe wakifika kwao huko watahadisia kwamba sisi tumecheza na timu ya Tanzania.
Kwa mechi ambazo mmecheza kwa msimu huu mmekuwa na uwiano wa kuruhusu sana magoli. Nadhani mchezo huu wa leo utakuwa wa aina gani, ukizingatia na ninyi safari hii kwenye safu yenu ya ulinzi mmekuwa wazi sana?
Hatujawa wazi, ukumbuke mabeki wale wale ambao wameruhusu magoli ndio mabeki hao ambao wamefanya vizuri msimu uliopita. Umeelewa? Mimi nisemee tu kitu kama binadamu kuna makosa ya hapa na pale, lakini na uhakika tuna mwalimu wetu Profesa Nabi amekaa na wachezaji wake. Hakuna mtu ambaye amjui Dickson Job, hakuna mtu ambaye amjui Bakari Mwamnyeto, umeelewa? Hakuna mtu ambaye hamjui Juma Shabani, hakuna mtu ambaye hamjui Kibwana Shomari, umeelewa? Hawa wachezaji ndio wengi wako kwenye timu zao za taifa na timu yetu ya taifa, umeshanielewa? Kwa hiyo sisi tuseme tu ni upepo. Upepo huu unaweza kukupata hata wewe, unaweza ukanipata hata mimi, na mchezaji ni binadamu wa kawaida. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa sisi mashabiki tuwekeze sana kuisupport timu yetu kwenye matukio aina yoyote.
Kwa namna ambavyo mmekuwa safari hii kidogo, mashabiki wa Tanzania kumekuwa na changamoto ya mwamko. Ukizingatia juzi msemaji wa Simba kwa maana Ahmed Ally mpaka ilifika hatua akawa anazungumza na mashabiki kwamba wamebadilika sana kwenye kujitokeza viwanjani. Vivyo hivyo kwenu pia hamna kama mwamko sana. Nadhani shida ni nini? Kwa nini mashabiki walau kwa wakati huu ni mmeshazoea soka ambalo mnaliona kwa wakati huu?
Kuhusu mashabiki ni hizi alama zote nizielekeze kwa Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Kwanza kiufupi aliko fair sana na mpira wetu. Sababu kila mtu anazijua. Umeelewa? Sababu kila mtu anazijua. Sitaki kuzungumza sana kwa sababu nikizungumza sana tunarudia tu kule ambako tumetoka. Sana sana hili mpira wetu uwe fair, au sio? Shirikisho la Soka Tanzania TFF litakalo liwe fair na vilabu. Vilabu viko vinne vinawakilisha nchi. Umeshanielewa? Kuna muda wa kukaa nao katika mazingira kujadili jambo ambalo lipo usoni. Leo Yanga inacheza uwanja wa Taifa. Tukishinda leo maana yake kwamba Tanzania kuna sifa ambayo ipo. Simba leo anacheza kule. Simba akishinda kule kuna sifa ambayo ipo. Umeelewa? Sasa wewe kama utaitaka hii sifa hapa nchini ukiwa kama rais wa Shirikisho la Soka Tanzania pamoja na watu wako, hii sifa unaipata wapi? Umeelewa? Leo angalia timu ya taifa haiko sawa kwa sababu baadhi ya vilabu vinanungunika. Siwezi kukitaja kilabu gani, lakini vilabu vingi vinanungunika. Juzi tumemuona shabiki wa Simba akiwa anatumu kabisa waamuzi wazi wazi. Asema jamani, tuachieni mpira wetu, tuachieni mpira wetu. Sisi tunaoumia ni sisi mashabiki. Kwa hiyo tumwambie rais wa shirikisho akae vizuri na watu wa michezo, akae na vizuri na wadau wa michezo. Haya mambo ni mepesi sana kwenye nchi yetu. Umeelewa?
Mmekuwa mkimzungumza rais wa TFF kwamba kama hayuko upande wenu hivi, lakini jana kuonyesha kwamba na yeye yuko pamoja na nchi na mzalendo, alitembelea mpaka mazoezi ya timu na kuzungumza na wachezaji. Hii kwenu inawapa ishara gani kwa rais wa TFF kutembelea mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa?
Kwanza nimpongeze, lakini nimwambie tu hili jambo alifanya serious. Sio kwamba anatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, hapana. Afanye serious, favor anayoipa labda klabu ya Simba, favor anayoipa labda Namungo, favor anayoipa labda Coastal Union, haipe na favor ya Yanga, kwa sababu Yanga ndio timu ya kwanza kuleta uhuru hapa nchini, sawa? Kabla hata Karia hajazaliwa. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki na wapenda mpira, leo tuna mechi leo uwanja wa Taifa, wawai uwanjani, wakae kwenye siti zao, tutaionyesha burudani ambayo tumeikosa kwa muda mrefu.
Leo ngapi ndani?
Siwezi kutabiri, mimi sio mnajimu, lakini ninachokijua kwamba leo timu yetu itaibuka na ushindi mkubwa kwa sababu ni mechi ya nyumbani.
Na shukrani sana.
Asante sana.
Nakubali. Bwana ni Frank Yanga huyo shabiki maarufu wa Yanga Afrika akieleza kwamba yeye ameshindwa kutabiri. Wapo ambao wametabiri 4, 3, 2 mpaka 5, lakini yeye ameshindwa kutabiri kwa sababu sio mnajimu wala sio mtabiri. Mimi ni Alhaji Zuberi Mputa, tuko pamoja nawe Ayoma TV, tunahakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.